Vyombo vya dola mkoani Shinyanga ikiwemo Ofisi ya Mwendesha Mashtaka vimeombwa kuharakisha usikilizwaji wa kesi zinazohusiana na matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto zinazofikishwa mahakamani ili kuepuka kupotea kwa ushahidi. Hali hiyo imeelezwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Kasper Mmuya kwenye kikao cha wajumbe wa Kamati ya Ulinzi wa Wanawake na Watoto MTAKUWWA mkoani Shinyanga, ambapo anasema.
Lingine, kucheleweshwa kwa kufanya maamuzi. Kila siku tunasikia kesi imeahirishwa, upelelezi bado hujakamilika. Kesi imeahirishwa, upelelezi bado hujakamilika. Tunapozidi kuchelewesha, maana yake mazingira yale ya kutoa ushahidi yanapotea. Viongozi wangu wa polisi, desk, gender desk, mashtaka na mahakama, mkae chini, mfanye tathmini, muangalie hizo kesi zote hizo, hivi kwa nini zimeshindikana kutolewa maamuzi kwa wakati? Changamoto ni nini? Ili mshauri mkoa au mshauri vyombo vinavyohusika vizidi kutoa elimu pale tukio linapotokea, vitu gani vya msingi vifanyike ili kukamilisha ushahidi katika muda unaotakiwa.
Mmuya amesema ucheleweshaji wa kesi za ukatili zinazofikishwa mahakamani ni moja sababu inayochangia mkoa wa Shinyanga uendelee kuongoza kitaifa kwa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na mimba za utotoni.
Lakini takwimu tulizonazo zinaonyesha Shinyanga kuna hali ambayo sio mzuri sana kitakwimu juu ya ukatili juu ya wanawake. Mnaongoza kitaifa kwa kuwa na asilimia 59, lakini pia kuna swala mimba za utotoni. Nyinyi mpo ndani ya tano mbaya. Maana nikisema bora, niseme mbaya au zisizoridhisha. Nafikiri mpo nafasi ya tano au ya nne? Ya tano, ambayo mna asilimia 34 humo humo, 39, 34. Yaani maana yake katika wanawake, watoto walio kwenye umri wa kwenda shule, walioacha shuleni, ukiwachukua wale 34 yao waliacha kwa sababu ya kupata mimba.
Hata hivyo, naibu huyo amewapongeza wajumbe wa MTAKUWWA mkoani Shinyanga kwa juhudi wanazozionyesha, ambapo wamefanikiwa kuwafikia na kuwapa elimu ya malezi akina baba wapatao 700.
Kama wanaoathirika au kuathiriwa nao wamejipanga, lakini kuna asasi za kiraia nyingi nazo zimejipanga, lakini ndani ya serikali nayo tumejipanga, ikiwemo mahakama tunayo, upande wa sheria tunayo, polisi tunayo, sehemu nyingi tunazo. Kwa hiyo yote hiyo maana yake mmekaa kama kitu hiki kimoja katika kushughulikia hizo changamoto. Kilichonifurahisha zaidi, nimepata taarifa zaidi ya kina baba 700 wamefukiwa na wao angalau kuonyesha kazi yao kubwa ya malezi. Wamepata mafundisho juu ya malezi na mahusiano katika familia. Kama tunavyofahamu mila zetu na desturi hizi, akina baba sisi tuko busy na mambo yetu. Wakati mwingine tunakutana kwenye mgahawa huko ambapo tuna ratiba ambayo hakuna anayeipanga, lakini wengine tutaona tunakubaliana nao.
Baadhi ya wajumbe wa MTAKUWWA mkoani Shinyanga na mwenyekiti wa Baraza la Watoto la Taifa Nancy Kasembo wamepata fursa ya kutoa neno.
Mimi naitwa Kudeli Sokoine Joram, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linaloitwa ICS. Tunafurahi sana kwa siku ya leo kutembelewa na mgeni kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kiongozwa na Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia sera, mipango pamoja na Bunge. Amekuja kuangalia na kufuatilia shughuli za utekelezaji wa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ameona kazi tunayoifanya ya kujenga uwezo wa wazazi katika masuala ya uchumi, lakini pia katika masuala ya malezi na makuzi. Lakini pia ameangalia namna tunavyotengeneza mifumo ya kuhakikisha kuna ulinzi na usalama wa watoto na wanawake, mafunzo tunayotoa kwa walimu, lakini pia jinsi ambavyo tunafanya kazi na watoto kwa ajili ya kuweza kuwajenga ili waweze kujitambua, waweze kuweza kujilinda wao peke yao.
Kwa majina naitwa Nancy Alois Kasembo, ni mwenyekiti wa Baraza la Watoto Mkoa, lakini sambamba na hilo ni mwenyekiti wa Baraza la Watoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mtazamo wangu kuhusiana na masuala ya kesi za watoto ambapo kuna mifumo ambayo haijakaa sahihi, tukiangalia sana kuna mianya ya sheria ambayo inaachia nafasi kwa wanaotenda makosa hayo kuwafanyia ukatili. Kwa mfano, tukisema kwa Kesi zinazoripotiwa ni nyingi kama kwa takwimu zilivyosemekana. Unakuta kesi zimeripotiwa kesi 125, lakini kesi zinazopatikana na hatia ni kesi ambazo hazifiki hata 10. Kwa hiyo tunaona kwa kiasi gani kati ya hizo tunaweza kusema nyingine zinaweza kuwa ni kesi sahihi, lakini nyingine zisiwe sahihi. Lakini kutokana na mianya ya sheria tu inayoachia nafasi kidogo, ambapo wanapata nafasi ya kuzitoroka zile kesi. Unaweza kuwa kuna mtu labda amekamatwa na vithibitisho, lakini sasa kutokana na mianya ya sheria iliyopo mtu anaweza kupata nafasi ya kutoka. Na ukatili una affect sana kwa mtoto, kwa sababu bado mtoto anajijenga. Ina maana pale unapomfanyia ukatili yupo mtoto, kuna vitu vya kuona. Kuna mwingine atakayebadilika na kuja kuwa aina ya kitu aliyofanyia, ina maana kulipiziwa hivi inakuwaje, anataka kufanya aina ya hicho kitu. Lakini kuna mwingine ina affect, anaweza kutaka kulipiza kwa hicho hicho kitu alichofanyia kwa huyo mtu. Ina maana tayari tunaongeza matendo ya uhalifu, lakini pia tunaongeza ukatili badala ya kufanyaje, badala ya kupunguza. Kwa hiyo ningeomba kuishauri serikali, wadau wa maendeleo wanaotuangalia, jamii kwa ujumla, iangalie haya masuala, iangalie mianya ya sheria ambayo inawapa nafasi wanaotenda vitendo hivi vya ukatili, lakini pia waweze kuwapa elimu jamii na kutengeneza awareness kwa jamii ili jamii iweze kupata uelewa juu ya masuala haya ya ukatili.
Kikao kazi hicho kimekwenda sambamba na utoaji hati maalum za kutambua mchango wa wadau wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto mkoani Shinyanga.
Maendeleo ya Jamii Ushetu tuna wako sita wakuu wa idara ya maendeleo ya jamii, lakini exceptionality yake inapokuja ni kwamba katika kila mwaka ambao tunaazimisha maadhimisho ya kimkoa ambayo yanakuwa ya kitaifa, lakini tunaazimisha kimkoa, amekuwa ni DCDO mbunifu kuliko ma DCDO wote, sio tu kwenye issue ya kutoa mikopo, bali tunaangalia shughuli nyingine. Kwa mfano, ukiangalia kwenye ile taarifa yetu ime highlight mambo yaliyofanyika Ushetu. Kwa hiyo amekuwa akifanya changizo kupitia leo tunajenga miundombinu ya shule lakini na afya, na kweli tumeona mafanikio.
Hongera sana. Hiki cheti cha kwako na ukabidhi, lakini naomba tu nikupe kazi. Ile 50 ambayo akina wanaume na 44 wanawake mliowaachia, na wawili tu ndio wakapatikana kuwa ndio wana hatia, katathmini tena upya. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria vikao vingi vya RCC na nilikuwa natambua kazi ya ndugu yangu John. Ni mpiganaji, mpambanaji mwenye kutetea haki za watoto wa kike kweli kweli, na ana mbinu ambazo hazina mashaka, ana uwezo wa kwenda kufumania jambo na akachukua evidence pale pale na akapeleka na polisi kabisa, na ana uwezo wa kuthubutu kwenye kikao kikubwa kusema polisi hawajashughulikia. Mimi najua. Lakini yote hayo ni katika kumtetea nani? Mtoto wa kike. Haya.
Suleiman Abeid, Kahama TV Online.